Kukutana kwa ajili ya kuridhia mkataba huo. Kwa hiyo siku moja nikaitwa Ikulu kwa Rais Nyerere, mwenyewe ananiuliza unaweza bunge lilikuwa halipo wakati ule, limeshaahirishwa. Sasa ananiuliza tukitaka bunge likutane, unafikiri unaweza wewe katibu unaweza kuwapata wabunge kwa muda gani? Nikasema inategemea unawataka lini Mheshimiwa Rais. Akasema upesi iwezekanavyo, na ile nakumbuka ilikuwa kama Jumanne aliponiita Ikulu. Nikamwambia kama unawataka wiki hii maana yake ni Ijumaa ndio siku ya mwisho ya kazi. Unawataka Ijumaa? Akasema ndio. Basi watakuja Mheshimiwa Rais. Kweli tukafanya mawasiliano, wakati ule wabunge sio wengi sana, wako 70 tu. Kwa hiyo kila mkoa au kila mkuu wa mkoa akaambiwa hawa.
Mawasiliano yalikuwaje?
Mawasiliano ya simu tu, wakati ule hakuna simu za mkononi, ni simu za posta. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kuzungumza na mkuu wa posta, wakati ule bado ni Mwingereza, ni 64 hii, ni Mwingereza. Nikasema naomba unisaidie kwa sababu ninatakiwa kuzungumza na wakuu wa mikoa wote 17. Wakati ule mikoa ilikuwa 17 tu. Lakini nikianza kubuku nipe Shinyanga, nipe sitafanikiwa. Akasema vizuri sana, nitakusaidia wewe tengeneza orodha ya simu za wakuu wa mikoa unawataka niletee. Basi nikafanya hivyo. Basi yule akawa mtu mzuri sana. Yaani yule mtu wa posta ananiambia zungumza na Moshi, nikimaliza zungumza na Shinyanga, nikimaliza zungumza na Mtwara. Wote 17 tukazungumza nao ndani ya dakika 20 tu. Kwa hiyo wakaja wabunge. Ndio ilikuwa kazi yangu tu ya kuwakusanya wabunge na hatimaye kutengeneza ajenda ya kikao hicho.
Okay, labda pengine utatusaidia. Tunaambiwa wengine wanasema hayati Abeid Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba walijifungia wao kama wao na kusaini ile hati ya muungano, lakini hapa tumeona kwamba mabunge yote yalishirikishwa. Sasa wananchi walishirikishwaje? Wengine wananchi wanasema labda hawakushirikishwa na ndio maana wanaona sasa hivi muungano hauna maana yoyote. Hebu tueleze hapa ikoje?
Nashukuru kwa swali hilo. Swala la ushirikishwaji liko katika namna mbili. Demokrasia ya uwakilishi. Wananchi wanaweza kashirikishwa kwa kuwakilishwa na wawakilishi wao, yaani wabunge. Kuna ushirikishaji wa moja kwa moja, kila mwananchi anaulizwa aseme maoni yake. Sasa kwa muungano huu kwa mara ya kwanza wananchi walishirikishwa kupitia wawakilishi wao bungeni na kupitia wawakilishi wao katika Baraza la Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Ndiyo maana nirudi kwa maadui wa muungano. Ndiyo maana nilisema kwamba mazungumzo baina ya rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar yalikuwa ya siri, kuogopa kwamba yasije azima hiyo ikasambaratishwa na maadui. Kwa hiyo hapakuwa na ushirikishwaji wa wabunge katika kipindi hicho cha mazungumzo. Lakini walipokwisha kukubaliana, sasa makubaliano hayo yawe halali, ilibidi sasa wananchi washirikishwe. Maana yake wabunge washirikishwe ili kuridhia. Hapo ndipo ushirikishwaji ulipojitokeza. Na ndio hiyo iliyofanyika Zanzibar. Chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria Zanzibar kilikuwa ni Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo wao ndio waliitwa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Karume kuwaomba waridhie hayo aliyoyasaini na Mwalimu Nyerere. Na upande wetu wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alikuja mbele ya bunge kuwaomba waridhie hayo aliyosaini na Mzee Karume. Hapo ndipo ushirikishwaji wa wananchi ulipojikita kupitia wawakilishi wao wa bunge na kupitisha wawakilishi wao wa upande wa Zanzibar. Ndio ushirikishaji wa wakati ule, ni ushirikishwaji wa uwakilishi, sio wa moja kwa moja, lakini bado ni ushirikishaji mzuri tu. Ndio.
Okay, asante sana. Labda Mheshimiwa James Mbatia hapa, hebu tusaidie. Tumemsikiliza hapa baba yetu Pius Msekwa ametueleza ya kwamba wananchi walishirikishwa kwa kupitia wawakilishi wao bungeni. Unadhani walitakiwa kushirikishwa moja kwa moja au ilikuwaje?
Niseme tunajua jambo lolote lazima liwe na mahali pa kuanzio, na kwa kawaida ukitaka kufanya maamuzi wewe ukiwa kiongozi, lazima kiongozi awe anaonyesha njia. Sasa Mzee Nyerere hapa wakati huo ameshakuwa na sababu zake kuu mbili.
Za kwa nini au Watanganyika na Zanzibar waungane. Ni kiongozi amepewa dhamana na Watanganyika wote, ikiweko ile lengo kuu la kwanza la Umoja wa Afrika. Ni kiongozi ameonyesha njia. So, ukipeleka wazo la namna hiyo kwenye public kwanza, kwenye hadhara kwanza, huyu aseme lake, huyu aseme lake, huyu aseme lake, inakuwa ni tatizo. Sasa baada ya kuridhiana yeye na Mzee Karume, wakapeleka kwenye vyombo vya uwakilishi, vyombo halali kwa mujibu wa mgawanyo wa madaraka. Sasa hii ni serikali inapeleka sasa kwenye bunge ambalo linatunga sheria. Wamesha saini, huu ni mkataba, na mkataba lazima uwe ni wa pande mbili, ambao pande mbili au zaidi ambazo lazima ukubalike na lazima utekelezeke. Kwa hivyo wakapeleka kwenye vile vyombo vya kufanya maamuzi, na vile vyombo vya kufanya maamuzi vikaridhia yale wakuu wao wa nchi walioyafanya. Kwa hivyo ilikuwa ni hatua moja kubwa ambayo walifanya. Na sasa ukilinganisha na demokrasia leo, kwa mfano tukiangalia hapa kwetu Tanzania sasa hivi tuko kwenye mchakato wa katiba. Tukaona utaratibu uliopo kwenye dunia ya leo ya uwazi, ya kasi ya sayansi na teknolojia, utaratibu wa kuandika katiba, kwa kuwa katiba ni kauli ya umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Mamlaka yote ya uongozi wa dola yanatoka kwa wananchi wenyewe. Na ukirejea Montevideo Convention ya mwaka 1933, zile tabia kuu nne za dola ambazo ni watu, ardhi, mamlaka na mahusiano, inaanza kwa watu. Kwa hivyo mamlaka yote ya uongozi inaanza kwa watu, ambazo sasa katiba ni watu. Katiba ni mamlaka, ndio sheria mama. Serikali, bunge, mahakama ni watoto wa katiba. Kwa hivyo unakuta sasa kila mzee mmoja alikuwa anasema kila kizazi kina kitabu chake. Sasa kwenye kitabu cha sasa tukaona ni vyema sasa, imeonekana ni vyema wananchi washirikishwe, watoe mawazo yao. Baada ya kutoa mawazo yao, sasa wawakilishi wao sasa wayawekee utaratibu unaofaa na yarudi kwa umma wenyewe wafanye maamuzi yao. Ni utaratibu wa sasa, na utaratibu mwingine Mwalimu Nyerere alivyofanya wakati huo ulikuwa ni utaratibu sahihi kabisa. Sasa migogoro hasa hapa inatokea wapi? Hasa sasa hivi na minunguniko mingi inatokea wapi? Unaweza kuona kwenye hati za muungano kwamba Tanzania, Tanganyika na Zanzibar walioungana wamekuwa ni nchi moja. Nchi moja. Wingi wa serikali weka pembeni, wamesema ni nchi moja kwanza. Sasa lakini kwa utaratibu wakati ule wakasema ni nchi nani, serikali mbili. Sasa hivi kuna wazo la kwamba serikali tatu, unaweza ukawa hata ukaamua hata zaidi ya hapo, lakini mimi tatu na ni msimamo wangu kabisa na ina sababu zake za msingi kabisa, sitaki kujikita hapo.
Wewe unapendekeza serikali ngapi? Serikali.
Lakini nachosema sasa, wakati wamesema ni nchi moja na katiba, sheria kuu sasa hivi inasema tuna nchi hii moja, lakini mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ambayo tuko ndani ya nchi moja inasema Tanzania ni nchi mbili ambayo ni Zanzibar na Tanganyika, na kuna mamlaka sasa ambayo yalikuwa ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano yamechukuliwa sasa na Rais wa Zanzibar.
Moja.
Japo walifanya jambo zuri sana kutokana na mazingira ya Zanzibar, ni sawa, lakini tunavyozungumza leo hii tuna mgogoro mkubwa wa kikatiba kati ya katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Tuko kwenye Kiingereza wanasema constitutional crisis. Kwa hivyo tupende tusipende, inabidi tukae chini, na kwa kuwa katiba, utengenezaji wa katiba ni tendo la kisiasa la maridhiano, tuweze tukaona namna gani ya muungano wetu huu ambao ni mfano katika bara la Afrika na duniani kote, tunauendeleza tukiwa na utashi wa dhati wa kisiasa na sio kutumia nguvu za kidola.
Naomba unisaidie kitu kidogo tu hapa. Wakati viongozi wetu au waasisi wa muungano walipendekeza wao serikali mbili, na kwa kiasi kikubwa kwa muda wote kumekuwepo na serikali mbili. Wewe unasema ni muda mwafaka sasa wa serikali tatu. Unadhani kipindi hicho walikosea wapi? Labda kuna sehemu walikosea au ni muda pia mwafaka wa mabadiliko kuwepo na serikali tatu?
Unajua kulikuwa na kipindi cha mpito, nakueleza kipindi cha mpito kutoka wakati ule wanasaini, na ukisoma zile hati ya muungano ile ya kwanza kabisa kwamba nchi hii ni moja.
Wakaanza na nchi mbili wakati ule ili kuondoa manunguniko au kutokuimeza Zanzibar, Tanganyika na ukubwa wake huu, kuimeza Zanzibar. Sasa wakakubaliana kwamba na isilete
Ambapo nchi moja ilikaa kwa muda mfupi sana.
Yeah. Sasa no, nchi moja iliendelea na mpaka leo tunaamini kwamba ilikuwa ni nchi moja kwa mujibu wa hati za muungano na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka leo. Lakini
Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Sasa mabadiliko ya 10 sasa ya katiba ya Zanzibar yamesema Zanzibar ni nchi, na yamesema rais wa Zanzibar aweza kuigawa Tanzania Zanzibar. Ukirudi kwenye Montevideo Convention ambayo inasema tabia kuu nne za dola, inaanza na watu, ardhi, ni kwamba ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano, mwenye mamlaka kuigawa Tanzania Zanzibar, iwe ni kimikoa, iwe ni kiwilaya au chochote, ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini leo hii katiba ya Zanzibar inampa mamlaka hayo rais wa Zanzibar. Ni kwamba kwa lugha nyingine rais wa Zanzibar amepora madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Ukisoma katiba ya Zanzibar kuna vikosi vya KMKM, vikosi vya volunteer, mkuu wa majeshi hayo ni rais wa Zanzibar. Kwa hivyo mamlaka, unaweza kusema leo hii Zanzibar imeshaamua kuwa dola, na kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Rais amesema hata unakumbuka mwaka 1993 wakati Zanzibar inataka kujiunga na OIC, Mwalimu Nyerere alikuwa mkali kweli kweli. Sema sasa ukishawaruhusu wale wakajiunga na OIC ni kwamba umempa ile tabia kuu ya nne kwamba mamlaka sasa ya kuhusiana na mambo ya nje pia ni kwamba umeshakiuka na umewapa, imeshakuwa sasa dola kamili. Kwa hivyo kwa kiasi yale aliyosema Mheshimiwa Rais juzi yakitekelezwa ni kwamba umeipa sasa Zanzibar mamlaka kamili ya dola, na sasa imekwenda kuwa ni dola kamili. Na Tanganyika lazima identity ya Tanganyika iko wapi? Hata watoto wetu tunaosomesha historia sasa hivi ukisoma kwenye katiba yetu hakuna sheria yoyote, naomba nisaishwe, inayosema kuna kitu kinachoitwa Tanzania bara. Hamna sheria yoyote ilishaanzisha kitu kama hiyo. Kuna kitu kinachoitwa Tanganyika na kuna kitu kinachoitwa Zanzibar, zilizoungana kwa pamoja zikaunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana, labda ile pia Mzee MSEKWA anaweza akatufafanulia vizuri. Historia inaonyesha kwamba mwanzoni kabisa kulikuwa na muungano wa Tanganyika na Zanzibar, baadaye serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Tanganyika bara. Hivi hapa ni nini kilitokea mzee wetu? Kuna tatizo gani lilitokea?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, ni mabadiliko ya katiba yaliyokuwa yanafanyika baada ya muda fulani. Bunge la Tanganyika, mimi nikiwa katibu wake, lilipoidhinisha mapatano ya muungano, yalikuwa ni mapatano ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na jina likawa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ilipofika Oktoba mwaka huo huo wa 64, ikaja sheria nyingine bungeni ya kubadilisha jina. Badala ya Tanganyika na Zanzibar, sasa jamhuri yetu itaitwa Jamhuri ya Tanzania kwa kifupi. Mabadiliko yalifanywa na sheria, hayakufanywa kienyeji. Kwa hiyo kuanzia Oktoba 64 tukawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ulizozisema za sheria ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika ilibidi iwekwe hivyo kwa sababu ilipitishwa, ndivyo ilivyopitishwa na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar. Yaani Baraza la Mapinduzi linaunganisha Zanzibar na Tanganyika. Ndio maana sheria ile inasema sheria ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Lakini bunge la Tanganyika linaridhia kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo sheria iliyo ya Tanganyika inasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndio mantiki yake.
Asante sana, tutarejea baadaye. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, bila shaka tumeweza kumsikia vizuri kabisa mzee wetu Pius MSEKWA, lakini pamoja naye mjumbe wa bunge maalum la katiba James Mbatia. Moja kwa moja basi nikupeleke katika studio zetu zilizoko huko jijini Mwanza, ambapo mwongozaji wetu siku ya leo katika studio zetu za Mwanza ni Ivona Kamuntu. Kwako Ivona Kamuntu, lakini baadaye tena tutarejea hapa mjini Dodoma.
Asante sana Margaret. Kabla sijapeleka Dar es Salaam, naomba Mzee MSEKWA atusaidie kwenye hili. Wakati wanaungana Tanganyika na Zanzibar kuwa jamhuri, ilikuwaje sasa Tanganyika tena haikuwapo kama ambavyo wengine wanafikiri, ila Zanzibar ikiendelea kwa Zanzibar, yaani kule kufunikwa kwa Tanganyika kwa kivuli cha jamhuri? Hebu aifafanue hiyo vizuri, ili kuiweka sawa kabla tujaenda kwa mwanaharakati kule Dar es Salaam. Atuwekee tu hapo sawa kwanza.
MSEKWA, tunaambiwa kwamba Tanganyika imemezwa lakini Zanzibar imebaki hapo hapo. Tunaomba ufafanuzi kuhusiana na hili.
Hili nalo nashukuru kwa swali hilo. Hili nalo lilifanyika kisheria. Kuna sheria zilizotangazwa mwezi Mei mwaka 64, mara tu baada ya muungano kuridhiwa na mabunge. Mwezi Mei mwaka wa 64, tarehe 1 Mei na tarehe 14 Mei zilitangazwa sheria ambazo zimeelezwa kwa kirefu katika kitabu changu hiki, lakini kumbukumbu yangu ni kwamba sheria hizo zilifuta serikali ya Tanganyika. Badala ya serikali ya Tanganyika isomeke katika sheria yoyote ya nchi hii, pale panapoandikwa serikali ya Tanganyika isomeke serikali ya muungano. Katika sheria za nchi hii kila mahali panapoandikwa Tanganyika pasomeke Jamhuri ya Muungano ya Watanganyika na Zanzibar. Zilikuwa tatu nyingi, katika hizo tatu nyingine ikasema wale wote walikuwa watumishi wa Tanganyika sasa ihesabike kwamba ni watumishi wa Jamhuri ya Muungano. Kila kilichokuwa kina Tanganyika ikafutwa kwa sheria ikaacha kuwepo.
Lakini baadhi ya wananchi sasa wanataka Tanganyika yao. Unadhani ni muda mwafaka sasa hiyo sheria ikafanyiwa marekebisho?
Sheria yoyote ile hufanyiwa marekebisho. Ndio maana mzee Warioba na tume yake wameleta hayo marekebisho ya kuirudisha Tanganyika. Sheria yoyote hata iwe katiba inaweza ikafanyiwa marekebisho yoyote ile. Kwa kujibu swali lako ni kwamba ndio madhumuni ya rasimu ya Warioba kuifanyia marekebisho.
Tusaidie hapa James Mbatia, ni muda sasa mwafaka wa Tanganyika ikarejea?
Sio muda mwafaka tu kwamba tumechelewa sana kwa Tanganyika kuto kurejea, kwa sababu kati ya muungano wa miaka 50 tangu mwaka 1984 wakina Mzee Jumbe wenyewe ndani ya chama kimoja hicho hicho walivyokuwa wakati huo tayari walishaanza kudai Tanganyika. Na ukiangalia tangu kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, ili swala la Tanganyika limejitokeza sana. Hata ukiangalia mwaka 1993 wakati Salimini Amour alivyosema usitikise kiberiti na G55 wabunge 55 walijitokeza kudai Tanganyika yao. Ukisoma ripoti ya Jaji Nyalali ya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 wamependekeza, ambayo ni maoni ya Watanzania, uwepo muundo wa serikali tatu. Ripoti ya Jaji Kisanga ya mwaka 98, jaji wa mahakama ya rufani Robert Kisanga imependekeza muundo wa serikali tatu.
Lakini msimamo.
Ripoti ya Jaji Warioba vile vile imekuja na maoni ya Watanzania wenyewe ni wa serikali tatu.
Asante sana, tutarejea baadaye.
Huu muungano lazima uwe wa hiari zaidi badala ya kuwa ni wa viongozi.
Asante sana Ivona, bila shaka swali lako litakuwa limejibiwa ipasavyo.
Nimemwelewa mzee MSEKWA kwamba sheria ililazimu hivyo, lakini sababu hasa ilikuwa ni nini atakuja kutujibu hapo baadaye. Lakini kuna maneno pia yanazungumzwa kwamba Mzee Karume alisema koti likiwa bana wavue. Sasa hili koti ni nini, na kama haya maneno kweli yana ukweli, ilikuwa ina tafsiri gani? Pia nayo hiyo utakuja kutufafanulia mzee wetu leo, inabidi tukuchoshe kidogo, lakini tutahitaji ufafanuzi tu wa haya maswala yapate kueleweka. Nipeleke sasa mjadala huu kule Dar es Salaam kwake Angalieni Mpendu na mwanaharakati Mkinga. Mzee MSEKWA anasema wazi kwamba pamoja na sababu za Mwalimu Nyerere, sababu za Mzee Karume ilikuwa ni ulinzi, na wakati huo ulikuwa ukimhofia Sultan Jamshid kama ambavyo anatambulika kwenye maandiko ya kihistoria, kwamba pengine angeweza kurudi kama Zanzibar ingekuwa kama vile tu visiwa vya kisiwa tu kasehemu kadogo, angeweza kurudi akaanza kuleta tena masuala yale leo bwenyenye. Unafikiri Zanzibar sasa Bado inahitaji ule ulinzi ama imejitosheleza kwa kila kitu kuwa taifa kamili? Kwako mzee Angalieni Mpendo. Sawa, wakiwa tayari basi nitajiunga nao muda si mrefu. Nipunguze basi ujumbe wako ambao umetuandikia ndugu yangu unayeshiriki kwenye kipindi hiki kwa ukurasa wetu wa Facebook. Ninaye Joshua Turuka wa Mbinga, Ruvuma, anasema hakuna kitakachoathirika zaidi ya sisi Watanganyika kujinufaisha na rasilimali zetu zinazopatikana huku bara, na ikumbukwe kuwa katiba iliyopita ilikuwa inaeleza mambo ya muungano, ikiwa ni pamoja na kutumia rasilimali zilizopatikana bara, maana zilikuwa zinajulikana kama za muungano, lakini zile za visiwani zilikuwa za Wazanzibari peke yake. Samuel Mwanga wa Maswa, Simiyu, anasema kurudishwa kwa Tanganyika hakutaathiri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali kutaimarisha. Tusipende kutumia majibu ya zamani kwa maswali mapya. Historia tunakubali ila isitufunge katika kuunda kitu kipya kisicho na malalamiko kwa pande zote mbili. Juma Michael, mwanaharakati wa Nzega, Tabora, anasema hakuna kitakachoathirika zaidi sana, sisi Watanganyika watanufaika zaidi na rasilimali zinazopatikana hapa Tanganyika, kwani muungano uliopo hautoi fursa kwa rasilimali zinazopatikana Zanzibar kutumika kwa Watanzania wote. Jasper Meingati kama kawaida yuko boda ya Namanga, anasema kweli hapo hana uhakika kama Tanzania tutaendelea kuwa nayo. Magele Wina anasema binafsi yeye anaona kuwa kutaathiri, maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo yeye anaamini hapo umimi, ubinafsi unaweza kuingia, ingawa hata sasa upo, ila anaona kama utazidi sana hivi. Abdulaziz Maliki wa Mtibo Turiani kwa mdadisi, anasema kwa mdadisi yeyote kuna mengi nyuma ya pazia. Kwa hiyo ni vema mzee MSEKWA aweke bayana kama hamna athari, kwa nini uendelee kuwapo muungano na wasifikie kuutenganisha. Didu Abdukarim anasema yeye anashangaa watu wasioyataka Tanganyika ni waajabu sana. Mtu asiyetaka kuwa raia huru ni wazi atakuwa hajitambui. Serikali tatu anasema ni muungano. Anasema serikali tatu hata kama muungano ukivunjika, lakini watajivunia kuona wana uhuru kamili. Mambo Dar es Salaam wako tayari. Nirejee swali langu kwa mwanaharakati Mkinga kwamba mzee MSEKWA ameeleza bayana pamoja na sababu zingine za hayati Mwalimu Nyerere. Mzee Karume, moja ya sababu yake hasa ya kuweka huu muungano ilikuwa ni sababu ya kiulinzi. Sasa na wakati huo historia inatuambia kwamba walikuwa wakimhofia Sultan Jamshid asije akarejea tena akaanza kuleta masuala yale leo ubwenyenye. Sasa ninahoji kwako wewe mwanaharakati na mshauri wa Jukwaa la Katiba, unadhani Zanzibar yajitosheleza sasa kiulinzi ikasema iwe taifa huru pasipo Tanganyika? Kwa kuangalia ni mpendo.
Asante Ivona, nimekusikia na nimekupata vizuri sana, na lazima nitoe shukurani pia kwa Margaret kutoka kule Dodoma alipokuwa na mzee wetu Pius MSEKWA pamoja na mjumbe wa bunge letu Bwana James Mbatia ambao wametuelezea kwa muhtasari chanzo cha muungano wa nchi hizi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na kwa kweli wametoa ufafanuzi mzuri ambao utaweza kuwasaidia Watanzania wanaotutazama na kutusikiliza jinsi gani, kwa nini na sababu zipi zilizofanya muungano kuwepo. Lakini mwenyekiti, umetoa hoja kwa Bwana Mkinga hapa la kuelezea kuhusu huu muungano, labda pengine, je, ni wa kisheria au si wa kisheria? Lakini kabla hatujafika katika maswali manne, labda nikupe hili kwanza ujibu, alafu turudi katika mada yetu ya kuundwa kwa Tanganyika.
Watanzania wote wanaotusikiliza leo asubuhi, muungano huu Ni muungano halali kabisa. Ni muungano kwa mujibu wa sheria za Tanganyika na ni muungano kwa mujibu wa sheria za Zanzibar, na kwamba Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Tanganyika iliridhia na Baraza la Mapinduzi Zanzibar liliridhiwa. Na hiyo hati ya makubaliano ya mwaka 1964 hadi rasimu hii ya Warioba inatambua. Inasema nini? Kipengele cha 3 inasema hati ya makubaliano ya muungano iliyorejewa katika ibara ndogo ya kwanza ndio msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba hii kwa kadri itakavyorekebishwa itakuwa ni mwendelezo wa makubaliano hayo. Kwa hiyo hata tukiandika katiba nyingine 10 bado makubaliano ya mwaka 1964, yani zile the Articles of the Union, ndio msingi mkuu wa sheria na ndio muhimili mkuu wa rasimu hii ya katiba tunayoandika sasa. Kwa hiyo muungano huu ni muungano halali, muungano wa kisheria, hatuwezi kuhoji lolote kuhusu juu ya uhalali au sio halali.
Nakushukuru mwanaharakati kwa maelezo yako hayo kwa kujibu swali kutoka kule Mwanza. Sasa tunaporudi katika mada yetu ya kuundwa kwa Tanganyika kutaathiri vipi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumewasikia kule Dodoma wakitoa ufafanuzi zaidi kuhusu miungano wa nchi mbili hizi, Zanzibar na Tanganyika. Sasa kuna maswali manne ambayo wewe nataka uyajibu. La kwanza, je, ni kweli Watanganyika wanataka serikali yao? Kama Watanganyika hao wapo, kwa sababu idadi kubwa tunaambiwa 90% ni Watanzania. Je, Watanganyika kweli wanataka serikali yao?
Asante sana kwa swali lako. Ya kwanza kabisa, suala la kufufua serikali ya Tanganyika haliwezi kushinikizwa kwa upande mmoja kuvunja katiba ya mwaka 1977, kwamba maadamu Zanzibar wameamua kuvunja katiba ya mwaka wa 77 na kuboresha katiba ambaye inavunja muungano. Sasa unasema okay, maadamu wamevunja muungano kwa kuandika katiba ambaye ina mwelekeo wa kuvunja muungano, basi na sisi Tanganyika lazima iwepo. Hatuendi hivi. Hii ya kwanza. Ya pili, kufufuliwa kwa Tanganyika, waulizwe Watanganyika wenyewe kama wanataka Tanganyika, kama wataki kufufua Tanganyika, wanataka labda kubaki na jina la Tanzania hata kama Wazanzibari wakijitenga. Kama hawataki kuwa na rais, wanataka kuwa na gavana, Watanganyika wameulizwa. Kwa hiyo suala la Watanganyika, suala la kufufua Tanganyika ni suala la Watanganyika wenyewe, wapige kura maoni kama wanataka Tanganyika iwepo au isiwepo, kama wanataka wawe na rais wa Tanganyika au awe gavana, vitu vingine. Lakini hatuwezi kuchukua shinikizo upande mmoja, wanatengeneza sheria muungano na sio napenda kutoa tahadhari, sio Wazanzibari, viongozi sio Wazanzibari. Kwa sababu gani? Maboresho ya katiba ya mwaka 2010 ni hila za viongozi upande wa Zanzibar wakishirikiana na Mheshimiwa Karume pamoja na Seif Sharif Hamad, na ndio kwa maana Ali Karume kakake na Karume anapinga vitu kama hivyo.
Sasa tusiingie Zanzibar kwanza, nataka kwa upande wa Tanganyika, kwa sababu inataka kuundwa serikali muungano wa nchi tatu, yani kwamba serikali tatu. Hata Bwana Mbatia tumemsikia kule kwamba yeye msimamo wake ni serikali tatu. Sasa hoja yangu kwako wewe ni kwamba ili wasaidie wananchi kwamba hii hoja ya Tanganyika, kwa sababu lazima Tanganyika iwepo ndio iwepo serikali tatu. Je, hawa Watanganyika wenyewe ndio wanaotaka hiyo serikali nchi yao irudi? Ndio hoja yangu.
Nimekuambia kwanza, ngoja nianze kwa maelezo yafuatayo. Mwenyekiti wa tume anasema tayari kuna nchi mbili, nchi ya Zanzibar na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema suluhisho lake sio serikali mbili, serikali tatu. Anasahau serikali tatu hiyo Tanganyika nayo itakuwa ni nchi. Maanake Zanzibar wamesema nchi kwenye katiba yao, na Watanganyika wakiandika katiba yao na wenyewe watasema Tanganyika ni nchi. Kwa hiyo utakuwa na nchi inaitwa Tanganyika, utakuwa na nchi inaitwa Zanzibar, utakuwa na nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaposema kwamba muungano wa nchi mbili ni sawa, kwa kuzungumza utasema ni muungano wa nchi mbili, lakini hapa tutakuwa na nchi tatu, ya Tanganyika, nchi ya Zanzibar Jamhuri ya Muungano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaposema tu ziundwe serikali tatu, ni serikali ya Tanganyika, serikali ya Jamhuri na serikali ya Zanzibar. Sidhani kama muungano utakuwepo. Sasa nije kwenye swala lako la pili. Je, Watanganyika wanapenda serikali tatu? Nataka Mheshimiwa Mbatia pamoja na wenzio akina Lipumba watupe kitakwimu, sababu Warioba ameainisha mambo ya kitakwimu. Juzi rais kwa mara ya kwanza, mimi nilishaainisha mapema kwamba takwimu za Warioba zina ukakasi. Nilisema asilimia 86.2, watu 287,000 waliohojiwa bara na visiwani hawakuwa na shida na tatizo la muundo wa serikali mbili.
Tumekuelewa na Bwana Mbatia amekupata, bado hoja iko pale pale, itataka ufafanuzi zaidi. Labda pengine, je, huoni pengine kwa sababu kuna ukakasi hapa katika kulijibu kwamba Watanganyika wenyewe wanataka, je, huoni kwamba pengine wanasukumwa na wasomi, viongozi mbalimbali wa siasa, waandishi wa habari na wazee wa siku nyingi ambao wamekaa, wengine wanataka serikali tatu na wengine, hii huoni kama pengine wao wanapata msukumo huko?
Hilo ni swali zuri sana. Sisi wasomi, sisi waandishi wa habari, sisi wazee wastaafu serikalini na hasa wasomi na wastaafu serikalini tumechangia sana kufikisha hali hii. Nikupe mfano. Profesa Issa Shivji alialikwa kutoa semina Baraza la Wawakilishi kuhusu swala la muungano huu. Nasoma kutoka kwenye kitabu chake cha Profesa Shivji. Anasema hivi, nasema kwa muhtasari, nilipendekeza dola kamili mbili ya Zanzibar na ya muungano. Yaani yeye alipendekeza katika semina na baraza la wawakilishi, na acha mengine mengi, alipendekeza dola kamili mbili, yaani dola ya Zanzibar na dola ya Tanganyika, dola mbili huru, yaani kwa kizungu sovereign states. Haya ndio mambo yanayowapotosha baraza la wawakilishi. Sio hivyo tu, akaenda Mark Bomani naye akatoa semina akasema muungano wa mkataba inawezekana. Muungano wa mkataba, yani muungano wa mkataba kama ilivyo European Union. Kwa hiyo European Union wale sio nchi moja. Hebu tulia kidogo. Wale sio nchi moja. Kwa mantiki hiyo basi, wale sio nchi moja, na sisi kuna baadhi ya wasomi wamewapotosha hawa. Huwezi kuwa na dola mbili huru katika nchi moja, haiwezekani. Muungano wa aina itulia kwanza. Muungano wa dola mbili uliwahi kutokea Senegal na Guinea, dola mbili huru umekufa. Muungano wa Senegambia dola mbili huru ulikufa. Muungano wa Misri na Syria dola mbili huru umekufa. Muungano wa Maghreb, Tunisia, Algeria na Morocco. Sasa muungano wa dola mbili huru ndiko matatizo yake. Sisi wasomi na wazee kama kina Mark Bomani ndio wanaifikisha nchi katika hali ngumu hapa tulipofikia sasa.
Nakushukuru kwa ufafanuzi wako mrefu sana, nimekuelewa. Sasa nachukua majibu yako na hotuba ya Rais Kikwete aliyotoa juzi katika masuala haya kuliambia bunge lile ambalo nafikiri pengine Bwana Mbatia atakuwa na majibu na Mzee Pius Msekwa kule Dodoma watakuwa na majibu. Labda kabla sijamaliza ni je, ni kweli Wazanzibari hawataki muungano?
Hiyo ni habari, ndio nimekuambia hivi, takwimu za Warioba hazithibitishi vile. Takwimu za Warioba nimekuambia hazithibitishi vile. Na lingine nikuambia hivi, hao Wazanzibari, Warioba amesema hivi, alifumba pale na rais juzi amefumba kwamba ndio kwa maana hata leo Mheshimiwa Mbatia nimemsikia kwenye TV, kwenye radio anapotosha, anasema hivi kwamba Rais Kikwete ametisha bungeni, amesema kwamba jeshi litachukua. Hakusema, hakumaanisha hivyo. Alisema hivi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itaundwa na serikali wa shirika inakuwa tegemezi. Kama Tanganyika na Zanzibar hawachangi michango yao, itafika siku wanajeshi watakuwa hawalipi mishahara yao, na kwa kuwa hawalipi wanaweza kupindua nchi. Sasa nikupe ushahidi kwamba Zanzibar imekuwa hailipi gharama za kuendesha muungano kutokana na utafiti uliofanywa na Profesa Humphrey Moshi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1964, mwaka wa fedha wa 64-65, wakati tunaungana, gharama za kuendesha muungano zilikuwa shilingi milioni 107. Serikali ya Mapinduzi ililipa milioni 10, sawa na 9%.
Mwaka 65 66 wa fedha, gharama za kuendesha muungano ilikuwa milioni 153. Serikali ya Mapinduzi ililipa milioni 12 sawa na 8%. Mwaka 66 67 wa fedha, gharama za kuendesha muungano ilikuwa milioni 176 sawa na 5%, milioni 176. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ililipa shilingi milioni 8 sawa na 5%. Swali sasa, je, kama kipindi cha miaka 47 serikali ya Zanzibar haichangii gharama za kuendesha kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, sasa maswali Warioba angetuambia hawana hela au ndio wanadai mpaka iundwe Tanganyika? Kama wanashindwa kuchangia serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kipindi cha miongo mitatu, je, ikiundwa serikali ya Tanganyika ndio sasa watalipa hiyo michango? Kwa hiyo ikiundwa Tanganyika, rais wa Tanganyika ndio mwenye rasilimali, rais wa jamhuri hana rasilimali. Huku Zanzibar hamlipi michango yenu. Rais wa Tanganyika akiamua kusema okay, mimi nawalipa wanajeshi wangu tu, wale wanaotoka Zanzibar walipwe na Zanzibar, itakuwa namna gani?
Nakushukuru kwa maelezo haya. Sasa kutokana na maelezo yako na hoja zilizotolewa Dodoma, majibu uliojibu, unaweza ukanieleza au ukawaeleza wananchi sheria namba 8 ya mabadiliko ya katiba inawataka wabunge wale wapitie kifungu kwa kifungu cha rasimu ya katiba, na ili kiweze kupitishwa inatakiwa theluthi mbili kwa Zanzibar na theluthi mbili kwa Tanganyika, kwa Tanzania bara. Je, katika mtiririko huo, wewe katika mtazamo wako na maelezo yaliyotoka Dodoma kule na haya ambayo yanazungumza sasa hivi na maelezo aliyotoa rais jana juzi, ukiyachanganya pamoja katika mtazamo wako, unaona kwamba hiyo theluthi mbili itafanya kazi, itasaidia, itatoa na mwanya kwa serikali hiyo ya Tanganyika kuundwa au haitatoa mwanya kwa serikali ya Tanganyika kuundwa?
Kwanza kabisa naomba nikukate kauli. Kuundwa kwa serikali ya Tanganyika ni uamuzi wa Watanganyika wenyewe na sio kushirikizwa kwa sababu ya Zanzibar wamevunja katiba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi Watanganyika tupige kura ya maoni. Wenzetu wa Zanzibar mbona walipitia mchakato huo? Wazanzibari waliunda tume ya kukusanya maoni namna watakavobadilisha katiba yao. Wameunda katiba yao, imepitishwa na Baraza la Wawakilishi, ikapitishwa na wananchi, na ndio kwa maana katiba ya Zanzibar leo ni theluthi mbili. Ukitaka kubadili huendi tena bungeni. Wananchi wa Zanzibar theluthi mbili wapige kura kubadilisha kitu kilichokuwa mle ndani. Mheshimiwa Mbatia anasema rais wa Zanzibar kaunda majeshi, jeshi la KMKM, jeshi la kujenga uchumi, volunteer haliathiri muungano, kama sisi tulivyokuwa na JKT, kama sisi tulivyokuwa na mgambo. Sasa wabunge hawa watawajibika kupigia kifungu kwa kifungu, aidha kwa kura ya wazi au kwa kura ya siri. Sasa ni hivi, ili kifungu kipite, sheria namba 8 waliotunga hao wabunge ya namna ya mabadiliko ya katiba, itabidi wapige kura theluthi mbili kila upande, kwamba upande wa Zanzibar theluthi mbili, upande wa Tanganyika theluthi mbili. Maana yake nini? Zanzibar CCM hawana theluthi mbili ya wabunge. Tulia kwanza. Zanzibar
Si swala la kutulia, ni swala la wakati na swala la kujibu. Tunataka ujibu pale panapotakiwa.
sasa ni hivi, nasema hivi kwamba Zanzibar CCM hawana theluthi mbili.
Ehe, ehe, ehe. Aha, basi.
Kwa hiyo ili swala lipite inabidi waungwe mkono na CUF.
Aha.
Tanganyika hawataunga, wabunge wa bara Tanganyika hawataunga serikali tatu, wataunga mkono serikali mbili, na theluthi mbili hiyo wanayo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ikifika pahala swala hili limeshindikana kwa kura zote theluthi mbili upande wa Zanzibar na theluthi mbili upande wa bara, swala hili linakuwa linakufa, tunabaki kama tulivyo.
Asante sana Bwana Lieutenant Renatus Mkinga, tumekusikia kwa hoja zako ulizozitoa. Kwa hiyo swala la kuundwa kwa Tanganyika kutaathiri vipi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni dhahiri kwamba itakapoundwa hii italeta mtikisiko katika muungano. Sasa hayo ni mawazo yako, tumeyasikia kwa muhtasari. Sasa tuelekee kwa Dodoma ambako tukapate zile hoja ambazo ulizoweka. Mwenyekiti Ivona, nafikiri majibu yako yalijibiwa na Bwana Mkinga, na kama kuna hoja zaidi unaweza ukaweka kabla hatujaenda Dodoma.
Asante sana mzee Angalieni Mpendu. Babangu mzee Mkinga hajanijibu swali langu. Nilihoji kama moja ya sababu ya mzee Karume kukubali kuungana na Tanganyika ilikuwa ni sababu ya kiulinzi. Tena maandiko yanasema ya kihistoria kwamba walikuwa wakimhofia Sultan Jamshid kurudi tena Zanzibar kuleta ubwenyenye. Sasa swali langu lilikuwa la msingi kwamba Zanzibar imefika wakati au imefika sehemu imeweza kujiimarisha kiulinzi kutaka kuwa huru. Hilo ndio swali langu, lakini nitakupa wakati mnafunga ili uweze kunijibia. Twende kwa wenzetu Dodoma. Mzee MSEKWA, kuna swali nilishakutupia kabla naelekea kule Dar es Salaam, lile la sababu hasa ya sawa sheria ipo, sawa sheria ipo, sababu gani ilifanya ikafifishwa Tanganyika? Hiyo sababu ni ya msingi sana, ikawekwa wazi, lakini utusaidie kwenye hili sasa, kwa namna ambavyo umeishi ndani ya serikali ukaitumikia, na namna ambavyo ulikuwa ukiangalia namna serikali hizi mbili zikiendeshwa mpaka leo inafikia hatua katiba ya Zanzibar inakiuka katiba ya Jamhuri. Pengine unadhani kwa nini tume ilishauri kwenda kwenye mfumo wa serikali tatu kama suluhisho na isishauri Zanzibar kutengua katiba yake ili kuitii katiba ya Jamhuri, kwa sababu ni makubaliano? Kwa hiyo naomba utatusaidia kufafanua hilo. Niendelee kupunguza ujumbe wako ndugu yangu, wakati watu wa Dodoma wanakaa sawa kule. Ninaye hapa ndugu Anthony Khala Muhomi Aaron anasema kama Tanganyika itarudishwa, athari zipo nyingi hazikwepeki, lakini pia zitafutiwe njia na tahadhari ili kukabiliana nazo hizo athari, tuziite ni janga la kitaifa. Haya, sijajua sababu gani zimekufanya uite athari janga la kitaifa. Ndugu yangu Yohana Igenge Yohana anasema ndugu yangu nimesoma ujumbe wako. Eliud Tilito kutoka Arusha anasema hakuna muungano wenye kugawanya, muungano ni kujumuika kwa pamoja na kuwa kitu kimoja. Ezekiel Yonze anasema hakuna mantiki yoyote, sana sana hapo ni kuibua au kutengeneza makundi baina ya Watanganyika wa enzi ya mkoloni na Watanzania baada ya uhuru. Haoni mantiki ya hoja hii, kwani aonavyo yeye itawagawa. Godfrey Musiba wa Ukonga, Dar es Salaam anasema hautoathiri, bali hapo ndipo majukumu ya kila mmoja yanajulikana pasipo kuingiliana na changamoto zilizokuwepo zitakwisha. Ernest Jerome anasema mzee Pius MSEKWA haya. Geoffrey Sagaya anasema kwa nini mnaleta sawa, tumeleta watu wa milengo tofauti ndugu yangu Geoffrey, usiwe na shaka. Ernest Jerome, Emmanuel Mweta anasema tumeleta watu wenye mitazamo tofauti. Asante ndugu yangu. Agrey Dagadaga wa Usariva anasema haitaathiri chochote kama ikirudi Tanganyika. Twice to Zim wa Makorora Tanga anasema naamini mjadala unaendelea vizuri, asante sana. Naam, mtazamaji wenzetu wa Dodoma nafikiri sasa wako sawia, sivyo? Sasa swali langu la msingi kwa mzee MSEKWA atuambie sababu hasa ya kule ambako kunatajwa Tanganyika imefichwa, kwa sababu wapo ambao wanaamini wanaishi kwenye Tanganyika tangu, lakini sasa kuna wengine wanasema hapana, wanaosema wanaishi kwenye Tanganyika watuambie iko wapi. Sasa kwa maelezo yako pia umetufafanulia vizuri sana, ukatuambia sheria ilibadilisha wale wote waliokuwa wakifanya kazi kwenye Tanganyika wakahamia kwenye Jamhuri. Kila neno lililokuwa likiandikwa Tanganyika lilipelekwa kuwa Jamhuri. Sasa tunataka sababu hasa ya kufanya vile ilikuwa ni nini? Lakini pia nimehoji swala la kama Wako tayari eh? Sawa sawa. Basi tuelekee kule Dodoma. Mzee MSEKWA na Tengule natumai maswali yangu umeyanoti vizuri sana, basi tuweze kupata ufafanuzi kabla ya kurudi tena Dar es Salaam.
Asante sana Ivona. Mheshimiwa, bila shaka moja kwa moja ungeanza kujibu swali la inaonekana kabisa Tanganyika imefichwa. Kwa nini hasa?
Asante sana. Tanganyika haikufichwa, ilifutwa. Ilifutwa na sheria nilizozitaja. Neno Tanganyika lilifutwa na serikali ya Tanganyika ilifutwa na sheria hizo nilizozitaja. Swali
Kulionekana kuna madhara gani lakini?
la Ivona ni sababu gani? Sasa naomba nijibu swali hilo. Ni sababu ndio msingi wa serikali mbili. Unaona? Sababu ya kufuta Tanganyika ni kwa sababu Tanganyika sasa ilitawaliwa na serikali ya muungano moja kwa moja. Yaani mambo yote ya Tanganyika sasa yakawa ni ya muungano. Ndio sababu Tanganyika ikatawaliwa moja kwa moja na serikali ya muungano. Ndio maana serikali ya Tanganyika ikafutwa, na ndio maana na neno Tanganyika ikafutwa, badala yake ikawa Tanzania bara. Badala yake ikawa Tanzania bara. Unaona? Kwa sababu hiyo ndio msingi wa serikali mbili, kwamba kuna serikali ya muungano ambayo inatawala Tanganyika na serikali ya Zanzibar ambayo inatawala mambo inaitawala Zanzibar kwa mambo ya ndani ya Zanzibar. Mambo ya ndani ya Tanganyika yanatawaliwa na serikali ya muungano. Ndio sababu kwa kutaka kuinua uelewa wa wasikilizaji na watazamaji, ndio sababu wizara zote za Tanzania bara ni za muungano. Wizara ya afya ni ya muungano, wizara ya TAMISEMI ni ya muungano, mkoa wa Lindi ni wa muungano. Kila chombo cha serikali ya Tanzania bara ni cha muungano. Ndio ilikuwa msingi huo kwamba tuna serikali mbili, nchi moja lakini serikali mbili.
Lakini tumeongea mambo mengi sana, hujatuambia wewe mlengo wako ni serikali ngapi?
Hayo ndiyo yako. Nchi hii iwe na serikali ngapi ndiyo yako mbele ya bunge la katiba sasa hivi. Na mimi sipendi kuvuka daraja kabla hujalifikia.
Lakini
Bunge la katiba litatuambia linataka nchi hii iwe na serikali mbili na serikali moja.
mheshimiwa
Mimi binafsi ndio niliyesimamia katiba iliyopo leo. Katiba ya 1977. Mimi ndio nilikuwa katibu wa tume hiyo iliyopendekeza haya. Sisi ndio tulioendeleza yale mapatano ya muungano. Mapatano ya muungano yaliweka serikali mbili. Siri yake, undani wake sio siri, undani wake ni kwamba matakwa ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kwamba tunaelekea kwenye serikali moja, kwamba kwa wakati ule, kwa sababu alizozieleza kwamba hataki kuonekana amemeza Zanzibar, ni vizuri tukawa na serikali mbili ili kusudi Zanzibar ionekane imeendelea kuwepo. Lakini dhamira yake ilikuwa ni serikali mbili kuelekea kwenye serikali moja. Ndio sababu mapatano ya muungano yaliposema ndani ya mwaka mmoja tuwe na katiba ya kudumu, hilo halikutendeka, halikufanyika. Ndani ya mwaka mmoja hatukuwa na katiba ya kudumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa na matumaini kwamba tukijipa muda zaidi ya mwaka mmoja, watu wa Zanzibar wataona faida ya kuwa na serikali moja. Tutaongeza mambo ya muungano yatakuwa yanaongezeka, na kila upande utaona faida ya kuwa na serikali moja. Kwa hiyo pengine tutafikia hatua hiyo ya kuwa na serikali moja. Yaani ile hofu ya kumezwa itakuwa imeshapotea.
Kwa kifupi tu ni kwamba unapendekeza serikali moja.
Sijapendekeza serikali yoyote. Mimi nilisimamia katiba ya sasa ambayo ina serikali mbili. Lazima niitetee katiba ya sasa.
Rohoni mwako basi labda wewe mwenyewe kabisa, yani huwazi labda kama ni bora ikawa serikali moja, mbili, tatu. Hauna wazo lolote mzee wetu, wala ushauri tu?
Ngoja nikupe mfano. Hili swala la roho ya mtu na hali halisi ya nchi. Kuna watu wa dini Katoliki Ambao wangetamani kuoa wanawake wawili watatu hawaruhusiwi na dini yao. Unaona? Kwa hiyo wanatii dini yao. Sasa mimi rohoni mwangu hata nikitamani serikali moja haina maana, kwa sababu katiba inataka ya sasa ina serikali mbili.
Kwa hiyo kwa kifupi ni siri yako.
Mimi natii katiba ya sasa. Ikibadilishwa na tume na bunge nitatii katiba itakayokuwepo. Mimi ndivyo nilivyolelewa na Mwalimu Nyerere kwamba unatii mamlaka iliyopo. Hata maandiko matakatifu yanasema tii mamlaka iliyopo kwa sababu ilitoka kwa Mungu. Kutii mamlaka iliyopo ni msingi mzuri sana wa uongozi. Usiweke ya kwako binafsi. Kwa hiyo mimi hayo nataka serikali. Lakini mimi naendelea kujibu kwamba kwa kufafanua zaidi maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mbatia hapa kwamba swala la kutaka serikali tatu limekuwa likijirudia rudia mara nyingi. Kwa sababu gani? Jibu halisi kwamba kuna sababu mbili ambazo sababu zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Sababu hizo mbili ni nini? Ya kwanza ni ya kisomi, kama alivyotaja mwanaharakati wa Dar es Salaam. Ni ya kisomi tu, yaani ni ya kisomi ni nini? Ni nadharia ya kisheria ya uandishi wa katiba. Nadharia ya kisheria ya uandishi wa katiba. Nadharia ya kisheria ya uandishi wa katiba za miungano ni kwamba ukimtoa aliyesomea constitutional law, maana yake nini hii? Sheria za katiba, ukamwambia kwenye swali la mtihani, nchi A na nchi B zimeamua kuungana ziwe nchi moja, hebu waandikie katiba yao itasemaje? Atakuandikia katiba ama ya serikali moja au atakuandikia katiba ya serikali tatu. Ndio nadharia ya kisheria. Ama serikali moja, yani zile zilizokuwapo zinafutika inabaki moja, au tatu, yani zile zilizokuwapo zinabaki mnaunda na nyingine ya kuongoza muungano ule. Ndio nadharia ya uandishi wa kisheria. Ndio sababu zile tume zilizoongozwa na wanasheria, tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Kisanga, ilikuwa na mtazamo huo wa kisheria kwamba kama ni nchi zimeungana ama zitakuwa na serikali moja au zitakuwa na tatu. Hii ya mbili haijulikani, ya dola mbili ya Issa Shivji ile ya dola mbili ndani ya nchi moja haijulikani, haipo. Kwa huo ndio nadharia ya kisheria ya uandishi wa katiba za miungano. Unaona? Kwa sababu ya pili ni hasira za kisiasa. Hili watu hawalijui, nisikilize vizuri. Hasira za kisiasa. Mzee Jumbe alipokuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984 ndiye alianzisha utaratibu wa kuunda serikali tatu, kwamba alijiuliza swali, ile Tanganyika tuliyoungana nayo iko wapi? Ndio ile hoja unayosikia kwa lugha ya sasa kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, na yeye ilimkasirisha hiyo. Tanganyika iko wapi tuliyoungana nayo? Kwa hiyo Tanganyika ndio imekuwa muungano? Hapana, ni vizuri Tanganyika ikaonekana iwepo na serikali yake. Ni hasira.
Lakini Ivona pia aliuliza swali kwamba unaona sasa ni muda mwafaka wa lile koti likavuliwa, kwa sababu umetueleza sababu kubwa za kuungana ilikuwa ni ulinzi na undugu, urafiki. Sasa kwa muda wote huo wa miaka yote, labda pengine Zanzibar sasa wanatakiwa labda kuendelea kujilinda wao kama wao.
Nitafika hapo, ndio naendelea kulijibu kwamba hii ya madai ya serikali tatu ni sababu mbili.
Ni swali kutoka kwa Ivona.
Moja ni wanasheria wanataka hivyo, lakini pili ni kisiasa, ni hasira za kisiasa. Nimeeleza kwamba wanasiasa wanapozungumzia jambo hili wanajibu hoja fulani. Nimekueleza kwamba kwa mzee Jumbe aliuliza Tanganyika tulioungana nayo imekwenda wapi? Imevaa koti la muungano. Hiyo ilimpa hasira, ndio maana akataka iwepo serikali ya Tanganyika. Wanasiasa wengine walipokuja kuzungumzia hilo ilikuwa ni G55 ya wabunge mwaka 1993. Ni hasira, ameshaitaja Mheshimiwa James Mbatia. Ni kwamba Zanzibar ilipojiunga na chombo kinaitwa OIC ndani ya bunge letu, mimi nikiwa spika wakati ule, Watu wakahoji, hawa wanavunja katiba, kwa nini wao sio sovereign state, si hawana mamlaka kamili ya dola, kwa nini wanajiunga na chombo hicho? Wakahoji hivyo. Kiongozi rais wa Zanzibar wakati ule Dr. Salmin Amour akasikika akisema hawa wabunge wanaohoji mamlaka ya Zanzibar kujiunga na OIC wanatingisha kiberiti, watagundua kwamba kimejaa. Sasa hayo yakawakasirisha wabunge wa bara.
Naona muda sio rafiki, labda ungefupisha kidogo.
Basi hasira hiyo ndio ikataka itengenezwe serikali ya Tanganyika. Kutokana na hasira hiyo, hasira ya kisiasa, iundwe serikali ya Tanganyika ili nayo iwe na kiberiti kilichojaa. Unaona, ndio makando kando yake ya madai ya serikali tatu.
Asante sana. Sasa koti linatakiwa kuvuliwa sasa hivi au?
Ndio tunamsubiri sasa katiba ya bunge maalum la katiba lituambie, je, ni wakati mwafaka au sio?
Okay, asante sana. James Mbatia, tunaambiwa kwamba tunasikia mambo mengi sana kwamba Jaji Joseph Sinde Warioba analaumiwa kwamba amekigeuka chama. Ni amekigeuka kwa kiasi gani wakati tume ilikuwa ina watu wengi?
Nashukuru sana, na hii dhana kwa kweli inazidi kupanuka. Niseme ni kwa bahati mbaya sana, mawazo ya ripoti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ni ya Watanzania, na kwenye ile Tume ya Mabadiliko ya Katiba vyama vilivyokuwa na uwakilishi bungeni vilikuwa na uwakilishi ndani yake, taasisi za dini zilikuwa na uwakilishi ndani yake, na taasisi nyinginezo. Walikuwa ni tume yenye watu takribani 34. Kwa hivyo hawa waliokuwa walikuwa wanaratibu tu mawazo hayo. Kwa hivyo isionekane kwamba ni swala binafsi la Joseph Sinde Warioba. Hapana, ni swala, ni mawazo ya Watanzania yaliyoratibiwa. Watanzania wanataka wajiongoze namna gani, ambao ndio msingi mkuu wa mamlaka ya dola. Ukiangalia waheshimiwa kama Jaji Agustino Ramadhani, amekuwa jaji mkuu wa Zanzibar, amekuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi ni padri wa kanisa lake la Kianglikana. Ni mzee ambaye huwezi ukaanza kuhofu uadilifu wake. Wakina mzee Butiku wote hawa, wakina Dr. Salim Ahmed Salim, wakina Joseph Sinde Warioba, na hawa walikuwa ni watu wa karibu sana na Mwalimu Nyerere vile vile, wanajua ile misingi, lakini kwa sababu mamlaka ya dola yoyote, mamlaka yoyote yale yanatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo walikuwa wanaratibu, na hii walioleta mbele ya Watanzania, tusianze kuwahukumu wao, hapana. Na unakumbuka tena tume ya Jaji Kisanga, walihukumiwa Jaji Kisanga? Hapana, ilikuwa ni mawazo ya Watanzania. Tupende kuheshimu mawazo ya wengine, kwa kuwa mamlaka inatoka kwa Mungu, na Mungu, na kuna msemo wa Kilatini unasema vox populi vox Dei, kauli ya umma ni kauli ya Mwenyezi Mungu, na unapata baraka za Mwenyezi Mungu. Na Waislamu wanasema kun fayakun. Mwenyezi Mungu akiamua lake jambo liwe na linakuwa. Kwa hivyo tuheshimu mawazo haya kwa sababu ni ya Watanzania. Tusiweke mbele misingi yetu au itikadi zetu za kisiasa mbele kwanza, au mawazo binafsi. Tuweke maslahi mapana ya pamoja ya Watanzania mbele yanayotokana na Watanzania wenyewe, na Mwenyezi Mungu atatubariki.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, sasa nikupeleke kwake Ivona. Ivona, kama una swali lolote kwa
Muda si rafiki sana, Margaret Ngule, lakini naomba tu unifikishie ujumbe kwa Mzee MSEKWA. Tunaomba tumsumbue tena kwa wiki ijayo tuweze mambo ni mengi, maswali ni mengi na yanahitaji ufafanuzi. Wiki ijayo atupe nafasi tena tumwalike. Tunaweza hata tukaomba hapo katikati kama Ijumaa ni mbali, kwa namna ambavyo ataona inafaa ili atusaidie kufafanua. Mimi nikuage kwa wakati huu, nielekeze mjadala Dar es Salaam na wao watafunga kwa dakika 2 tu, nao pia niwakaribishe wiki ijayo kwenye kuendeleza mjadala huu. Naitwa Ivona Kamuntu. Sawa, kama da basi bado kwa dakika hizi 2 sijui kama wataweza kufanikisha, lakini soma ujumbe wako ndugu yangu Adriano Hiera Adrian anasema kwa kawaida kuungana ni jambo jema na ilitumika busara tu, narudia busara tu kwa Tanganyika kupoteza Utanganyika na kuitwa Tanzania bara bila ya kuwa tatizo ni Zanzibar kuwa nchi na Tanganyika kutokutambulika na mabadiliko ya katiba ya Zanzibar. Hili ndio tatizo. Katiba ya Zanzibar na mabadiliko yake ndio lolazimisha Watanganyika kudai haki ya Utanganyika, wala haina haja ya kutoa povu mdomoni. Basi nirejeshe, niwatupie Dar es Salaam waweze kufunga na kipindi. Natumai wiki ijayo tutapata nafasi ya simu. Nikuombe radhi kwa hilo.
Asante sana Ivona, nakushukuru kwa kutugia dakika mbili hizi tuweze kumalizia kwako Bwana Mkinga katika hoja ile ambayo ilibakia ya swali kule kutoka Mwanza kwa Ivona.
Swali la Mwanza limejibiwa na mzee MSEKWA kwamba Tanganyika ilifutwa kisheria, na katika makubaliano hati ya muungano ibara ya kwanza mfumo wa serikali ni mbili. Swala la pili, Warioba hakutumwa kuchukua maoni juu ya kufufua serikali ya Tanganyika. Yeye alitumwa kuchukua maoni juu ya kuandikwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na swala la mwisho, hakuna cha ushabiki. Akina Mbatia, akina Lipumba, takwimu za Warioba ndizo hizo. Mje na nyinyi mtuambie Kikwete amekosea wapi, Mkinga amekosea wapi, university wamekosea wapi, ili mtuambie hizo takwimu mnazodai za serikali tatu ni akina nani hao?
Asante, asante.
Tupeni na nyinyi takwimu zenu.
Asante sana, asante sana Bwana Mkinga. Watazamaji, kama mlikuwa mnafuatilia mjadala leo ulihusu kuundwa kwa Tanganyika kutaathiri vipi muungano wetu wa Tanzania, na kama alivyozungumza mwenyekiti kutoka Dodoma kwamba tutakuwa nanyi tena wiki ijayo. Kwa niaba ya Ivona kutoka kule Mwanza, Margaret kutoka Dodoma na mimi hapa pamoja na washiriki wetu wote tunasema asanteni kwa kututazama na kutusikiliza. Tukutane tena juma lijalo. Kwaherini.